Moja ya tukio zuri ambalo umelifanya na ukapongezwa na wengi ni la viatu, na mimi nikupongeza, hongera kwa hilo.
Asante, asante sana.
So far vimeuzika, yani ushajua feedback vimeendaje endaje kwenye soko?
In fact, zilikuwa sold out siku ya pili. Yeah, and not sold out kwa sababu haziko kwenye factory. Factory ziko nazo, lakini kwenye maduka ya Bora zilikuwa sold out.
Na zilikuwa zaidi ya pea ngapi?
Ambazo zilikuwa kwenye shelf kwenye maduka yote zilikuwa 350 pairs. Yeah, so namshukuru Mwenyezi Mungu tumeziuza zote. But zipo, si kwamba zimeisha, zimesharudishwa. So there's more.
Okay.
Na zinapatikanaje kwa mtu ambaye alikosa last time?
Yeah. Oh, zinapatikana katika maduka yote ya Bora kupitia wakala wetu ambao wako pande tofauti za mji wa Dar es Salaam na nchini Tanzania.
Okay.
And then yeah, so pitia duka la Bora kama upo Dar es Salaam, kama upo Arusha, kuna duka la Bora liko AM Mall. Kama upo mikoani tunatafuta bado wakala pia. So
Okay.
Bei ya jumla bei gani kinauzwa ili wakala aje?
oh, kwa wakala sitasema bei ya jumla, lakini kwa dukani linauzwa 35,000.
Safi.
Yes.
Na hujaplani kuwatolea, ulifanya kuna shule ya Arusha ulifanya kitu. Hujaplani tena kwenda kwenye shule nyingine ya watoto wa kike?
No, tumekuwa tukifanya. Tunaendelea. Our goal is to 100 schools. Tunaweka umeme kwenye shule 100.
No.
So we're just getting started. Hiyo ni plan ya 2019. Udada Foundation, Udada Talks, 100 schools, V-Power.
Safi. Na kitu kingine labda ningependa kufahamu, wasanii wengi sasa hivi wamekuwa wanafanya wanaanzisha bidhaa. Tunaona FA, lakini pia Flavian Matata, wao pia unazungumziaje bidhaa zao?
Oh wow, napenda kuona bidhaa zikiwemo nyingi katika soko ambapo ni bidhaa ambao vijana wa Kitanzania wanaweza kuziangalia kusema okay, hii ni ya fulani, I can relate to that. Inahamasisha sana vijana kufanya kile ambacho wanataka kufanya in terms of dreams, anything is possible. And nafurahi kuona kwamba wasanii wa Afrika wanakuwa kama wa Marekani, wana bidhaa pande zote. Tunakuwa kama Kardashians, tunakuwa kama sijui nani, you know what I mean? Like, so it's good, it's good.
Yes. Yes.
Okay, umekuwa unapenda sana kuwagusa watoto wa kike. Ulifanya kwenye nguo zako zikatoka za kike, viatu ya kike.
Yes.
Ukiambiwa mshauri Jux afanye tofauti na kile anachokifanya hasa kwenye t-shirt, utamshauri nini na brand yake African Boy?
Oh no, brand yake iko perfect, siigusi. His brand is perfect.
Haihitaji kuguswa.
Haiguswi ile.
Okay.
Yeah.
Okay, kuna kipindi ulikuwa tumekuona umeenda Nairobi and then ukasema kwamba kuna collaboration ulikuwa unafanya na Sauti Sol and at the end of the day hatujaona kitu, Vanessa.
Yes. You know, the crazy thing ni tumeshoot hadi video.
Yes. Eh, imekuwaje?
Tunayo. Sauti Sol wana project nyingi sana.
Okay.
Isitoshe wanaandaa album nyingine. So I think it was a timing conflict. Alafu nyimbo zao ambazo walikuwa wanatoa kila mwezi zilikuwa zinafanya vizuri sana.
Yes.
And then at the time ilikuwa imeanza kuleta conflict na Universal because walikuwa na releases za Vanessa Mdee. So, but sijasema kwamba haitatoka.
Eh.
So we gonna wait for it.
2019 tusubirie au kabla mwaka huu haujaisha.
Yeah. Sijui.
Okay, kuna kile kipindi atumalize na hili. Kuna kile kipindi marehemu Radio alifariki and then ukasema kwamba kuna ngoma ulishawahi kufanya naye na mlitamani pia kufanya video lakini unfortunately akawa amefariki. Hiyo ngoma itatoka au ni vipi?
The song is out. Wimbo uko kwenye Money Mondays, the album inaitwa Scratch My Back.
Yes.
Ni wimbo ambao nimeshirikiana na Radio and Weasel. Ni wimbo ambao yeye alikuwa anaupenda sana. Before he died, he said this is my favorite song right now. So alikuwa ananipush sana kushoot video. Ni mimi tu nilikuwa na uzito kutokana na safari, mipango nini, and it breaks my heart, but namuomba Mwenyezi Mungu nitafute njia ya kuweza kuiandaa kwa kumbukumbu ya maisha yake. So I'm still talking to Weasel about it.
Yeah.
Bahati nzuri kama Mungu, Weasel amefanya kwa kusudi na mimi Mars.
Yeah.
So I think Mungu kama ananirudisha sana kufanya ile project. So I think I'm going to finish that soon.
Okay.
Yeah.
Kwa kumalizia, leo uko kwenye Fiesta, neno gani unaweza kumwambia Bosi Ruge ukiwa umeshafanya naye kazi kwa muda mrefu?
Oh wow. I'm praying for him. Kweli kweli, sio ile ya maneno.
Yes.
Na tunamshukuru sana. Tunampenda sana. I think it's important kwa sisi kama vijana wa Kitanzania ambao tumelelewa na Ruge in one way or another kuchukua muda to send positive energy to him.
Yeah.
Hata kama maybe tuna mitazamo tofauti ambayo sometimes inakuwepo, but at the end of the day I think we can, tukija pamoja tuka spread some positivity to Ruge, and wherever he is, I hope he feels it. Yeah.
Sawa, mimi nikushukuru sana Vanessa.
Asante sana.
Asante.